Iwa mtenda mabaya, we mwenyewe haujijui. Iwa una roho mbaya, kweli tutakuogopa. Iwa na pesa nyingi, usahau hata ndugu zako. Heri binadamu hawana wema, Mola wape nini? Ta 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 la ta la la
Sawa pale. Sasa hapo napitaje
ta la la la. Kalola we, Kalola, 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 Kalola mama we, Kalola mama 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 mama, Kalola wangu, Kalola, Masai wangu we, Kalola, Manina, Kalola.
kwanza?
Leta maneno.
Sasa nilikuwa naona unaimba imba hapa, nikaona sikusumbue, nataka nipita.
Ah, mimi unisumbui, hakuna mtu anasumbuliwa kazini kwake. Mimi niko kazini leo, nimeanza shift mapema. Niko job. I'm working here.
Wapi?
Here.
Kia. Sasa nilikuwa nataka nipite hapa nikafanyaje kidogo.
Niko ofisini hapa. Haya sasa hapa kubwa mia, ndogo 200, kubwa 300.
Yaani
Kukojoa 200, kubwa 300. Kalola we, Kalola, Kalola.
sasa imekuwaje?
Ah, nimeamua tu mabadiliko. Kama mama tu vile. Mabadiliko yanapochange basi na upepo nao unafanya una change. Nimeamua tu hapo. 200 kwa 300.
Sasa mzee wangu.
Nogenda nohangaika na nzira na uzaku kwelile nani Malitina ye mama o Malitina o.
Samani labda utakuwa umesahau mimi mpangaji wako je, chumba hiki hapa cha mwanzo.
Sasa mimi nikusahau wewe? Kwani nyumba ya nani?
Yako
Hiki choo cha nani?
cha hii nyumba.
Sasa nimeamua kubuni mbinu mpya. Biashara ya upangaji naona nzito, watu wanalipa mwezi hadi kwa mwezi, hii inachukua siku kwa siku. Sasa tena mtu anakupangia tena. Nogenda nohangaika na nzira na uzaku kwelile nani Malitina ye Malitina o.
Ndio wasemaje, labda wewe ulikuwa umepanga hivyo kwa majirani wanaotumiaga hapa.
Nogenda nohangaika na mzira na uzaku kwelile nani.
Mi wa humu humu.
Yaani hii kwa wote. Yoyote anataka kuingia toilet kwa msaada zaidi, ndogo 200, kubwa 300. Nogenda nohangaika na mzira na uzaku kwelile nani Malitina o Malitina ge. Nogenda nohangaika na mzira na uzaku nini?
Sasa kwa nini imekuwa hivyo mzee wangu? Yaani kwa nini imekuwa hivyo wakati sisi wapangaji?
Wewe unaniulizaje kwa nini wakati mimi tulishaamua jamani? Unaniulizaje kwa nini? Mimi nimeamua, mamlaka ninayo mimi hapa nyumbani kwangu, sio nyumbani kwako. Mimi ndo nina haki ya kugeuza kila kitu, mimi nina haki ya kuongea kila kitu nyumbani kwangu. Nimeamua choo wapangaji wote wanalipia.
Basi hata kama ndo hivyo umeamua saa nyumba yako ungetutaarifu mapema kwa sababu
Kwa nini nikupe taarifa we mpangaji mbwa wewe? We mpangaji tu. Mimi siwezi kukupa taarifa wewe kwa sababu wewe sio mshirika mwenzangu, hukunisaidia tofali wala bati wala msumari wala kenchi.
lakini mimi sina kwangu kabisa humu.
Wewe hapa sio kwako, hapa kwangu nimekupa hifadhi mbwa kwa 30,000. Shares type.
Sawa, umenipangisha chumba.
Kwa 30,000.
Sasa mimi
Unang'ang'aniaje choo? Mimi nilivyokupangisha nilikwambia nakupangisha chumba na choo. Kile choo ni extra. Mimi na huruma yangu. Sasa huruma imeniponza, nimeamua huruma kuigeuza kuwa biashara ndogo 200, kubwa 300. Shida iko wapi?
sasa hivyo unakuwa unakosea kwanza.
Kuoga 500. Nogenda nohangaika na uzira na uzaku kwelile nani Malitina ye mama Malitina o.
Lakini salama kwema. Hapo maji kaangalie.
Nogenda nohangaika na mzira na uzaku kweli maji 100.
Maji kaangalie. Sasa
Maji 100. Maji ndoo 100. Iwe ndogo iwe kubwa, maji ndoo 100.
anko samani mjo mamo.
Maji ndoo 100. Nogenda nohangaika na mzira na usaku kwelile nani Malitina ye mama Malitina o.
Yangu. Mwangalia mzee. Ujue mimi nimeamka hapa asubuhi.
Ngenda nohangaika na mzira na usaku kwelile nani Malitina ye Malitina o.
Nimekuja kutaka kufanya haja zangu. Kakaa hapa.
Nogenda nohangaika na mzira na usaku
Yaani hapa namaanisha nini?
Wewe muulize uone anapokujibu.
kwelile nani Malitina ye mama Malitina o.
Oa, father sijakuelewa. Masuala ya nani? Masuala ya ndoo 100 sijui maji 100 ni yani imekuwaje?
Kobero, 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 Kobero,
Eh?
Ah, mzee huyu bwana huyu.
Kobero, Kobero,
Yaani imekuwaje?
Tujibu.
Fanyaje?
Yaani kwamba masuala ya maji sijui 100 sijui nini.
Basi mimi niseme hivi, natoa introduction for all. Sawa sawa? Kuanzia leo hii, this morning, choo Kitalipiwa. Ndogo 200, kubwa 300, kuoga 500.
Kwani hapa stendi?
Nini?
Hapo sasa. Au hapa ba.
Hapa
Hapa kwangu.
Kwako vipi wakati sisi tumepanga hapa?
Wewe umepanga choo? Wewe umepanga choo?
Kwa hiyo nyumba haina choo, yaani choo ni tofauti na hii nyumba.
Extra. Choo ni extra. Sijakwambia wewe mimi nakupangisha master. Nilikwambia na chumba kimoja cha kupanga. Na wewe ukasema Labeka nitapanga iko chumba kimoja.
Sasa tutamaliza haja chumbani, lakini mzee wetu mbona tufanya hivyo?
Wewe itakaja zako kazimalizie wapi?
Si humu jamani kichwa.
Ndio unalipia.
Sasa tutalipiaje mara mbili? Tulipie chumba, afu tulipie tena nini? Afu tuambie tena maji tena tununue.
Tulipie choo.
Sasa wewe kwani wewe choo unataka cha nini? Choo unataka cha nini?
Kujisaidia.
Ndio unalipia sasa.
Nipo barabarani hapa kati nipo kwangu nilikopanga.
Wewe sio kwako hapa kwangu, mimi ndo na mamlaka ya hapa, sio wewe. Wewe hapa sio kwako, ni gati yako hapa. Ni gati yako. Wewe kama unasema hapa kwako ni gati yako hiyo. Mwenda wazimu, blood basket, mkuta mweupe. Shenzi.
Ah, na maji imekuwaje tena nayo?
Maji 100. Maji 100.
Mzee bana, mzee huu bana. Ah, sisi tunalipia umeme. Na ale maji si tunalipia.
Wapi?
Si ndio?
Yaani sisi tunapolipa kodi hapa. Sawa. Bili ya maji inakuja, tunalipa.
Ndio.
Si ndio? Umeme si tunalipa.
Ndio.
Kila kitu. Choo ni moja ya kitu ambacho inasababisha nyumba ikamilike.
Na nyumba ni choo.
Nyumba ni chumba, ndio maana vitu vyako hujaweka chooni. Vitu vyako vyote umeweka chumbani kwako, hadi malapa ya kuogea si umeweka chumbani kwako.
Ndio.
Sasa mimi nimekuja na mbinu mpya. Unajua wanasema kimfaacho mtu cha kimfaacho mtu cha, wewe mbona ujibu?
Chake.
Sisi tumepanga.
Kimfaacho mtu cha, kimfaacho mtu cha, uje uli, uje uli.
Ngoja, sisi wenyewe hela yetu inatufaa. Sisi hapa tukae bure. Sisi hapa tukae bure. Sio jeuri. Sisi hapa tukae bure.
Wewe unalipia chumba, ulipii choo. Wewe toka ukae hapo ushawahi kulipia choo? Toka ukae hapo ushawahi kulipia choo?
Sasa sio kodi yangu mimi sinalipa nyumba kila kitu.
Kodi yako nimekwambia na kupangisha chumba kimoja. Au nilikwambia na kupangisha chumba na choo?
Sasa haya, kwa hiyo ulikuwa wewe ulikuwa unajenga nyumba kwamba plani yako ilikuwa watu wakajisaidia wapi?
Hiyo akili ya nani? Mpangaji. Mpangaji atakao utumie akili mtu wangu.
Akili. Sasa utakaa mpaka saa ngapi?
Mimi hapa ndo niko kazini. Yaani hapa nitakapotoka ina maana hapa nafunga. Sio kusema labda eti hapa kama nikitoka sio vipi? Hapa mimi niko kazini. Bao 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 bao.
Basi bora tungeenda kupanga stendi rafiki yangu tujue moja kuliko tunakuja tunajitafutia mtaani huku mambo yake yanakuwa kama haya.
Pilika pilika mwana wa miambo. Ulalila kwa kuluka gwegwe mama mama wo.
Sasa hivi ndo nini? Maana unaweza ukaamua ukapigana na mtu hapa ukaja kushtakiwa kisa kidogo.
Kwa sababu unajua watu wanakuja wanatafuta visa.
Unapigana nani? Unapigana nani?
Serious, watu wanatafuta matatizo.
Wanakopigana nani?
So mimi yani mtu anaweza akapigana hapa.
Nani apigane? Nani? Nani apigane?
Kwa sababu mtu unapotetea haki, unapotetea haki yako.
Nani apigane?
Usimuona kama hapa? Hapa haki za binadamu hawapo hapa. Umeona tunavyonyanyasika?
Hapo
Umeona tunavyonyanyasika? Lakini hapa sasa watu tupambanie haki yetu wenyewe.
Haki ipi hivi? Afu nyinyi ujue nyinyi akili zenu hazifanyi kazi. We Musa, Musa, we ngoja kwambie. Kuna kitu gani chako ulichokiweka chooni?
Nyumba ni choo.
Kuna kitu gani cha kwako ulichokiweka chooni? Ndoo za maji kaeka chumbani, jiko la gesi kaeka chumbani, kitanda kaeka chumbani, sofa kaeka chumbani, TV kaeka chumbani.
Hakuna kitu.
Unang'ang'ania choo kwa ajili gani? Choo ni huduma tofauti.
basi saa mimi utajumlisha na mwisho wa mwezi.
Ah, staki. Staki.
Ah, nafanya haja ndogo.
Hela ya kodi ya mwisho wa mwezi ndio ilonivuruga nikabuni biashara mpya ya choo. Hii nataka day day.
Basi chukua daftari andika.
Ah, mimi najua mwenyewe. Mimi najua mwenyewe.
Wewe umesikia wewe uliona wapi chumba mtu unapanga afu choo naye unalipia.
Hapa kwangu ndo kaona. Hapa kwangu.
Unajua nikwambia kitu kimoja? Kuna namna watu wanataka wakulazimishe mtu uende jela.
Na hii wendi, hii mtu endi jela.
Mkopo hamna.
Hii mtu endi, mimi sikopeshi. Hii day day. Day day. Day day day.
Mimi yangu bwana, ngoja nitafute kopo au niangalie sehemu yoyote ya kufanya haja zangu.
Hiyo leo safi. Hiyo safi. Ila tu harufu isitukere. Kitukera harufu notice.
Kidali mzima unakaa unakuja kung'ang'ania hapa kisa una 300. Wewe mzee vipi? Ona mapema sana. Watu mkaamua muwe na viti sasa. Ushangiliaji umewashinda, mkaamua muwe na viti uwanjani.
Hamna, yani kushangilia mtu azuiliwi.
Kung'oa viti.
Ni moja wapo ya starehe, unajua.
Unajua wewe niwaambie safari bado ndefu. Wale ilitakiwa muwapige, sio kung'oa viti, mlitakiwa muwapige kwa sababu wale walikuwa saba. Waarabu walikuwa saba tu. Haya, mmeenda kung'oa viti 256 ili iweje? Ina maana hamna shabaha kiasi gani? Viti 256 na hamna hata mmoja aliyekufa wala walipasuka. Si mliamua kutia hasara?
Wewe mfanye uongelee vitu vyako basi. Mbona kwa unaingilia vitu vyako?
Haya, sawa. Mimi najua uhakika hii ngoma kama sijachukua basi nimeishia finali.
Thubutu. Ngoja tuone.
Sio? Unaona mtu anaongelea vitu vyake unaanza kuvifaula vijua. Kwanza mambo ya mpira mpira sitaki. Na vitu vingi vya kitaifa. Mambo ya mpira mpira sitaki. Mpira kwanza ni nani? Mpira dhambi.
Mgongo tu hapa kidogo unasumbua sumbua.
Sasa mgongo kwa nini usikuume? Wewe mtu unalalia kitanda sio katengeneza nani wakati kuna Furniture City? Fanya masiara nini? Kutana na Furniture City, watengenezaji madhubuti wa vitanda. Yaani furniture yoyote ile ukitaka furniture yenye quality kweli kweli kutana na Furniture City. Unaona lalia kitanda sio katengeneza fundi Mike alafu unataka nini? Unajua Furniture City?
Wangu wapi?
Furniture City? Hawa si wako barabara nini hapa? Wapi hapa kwenye hii nini hii Serengeti hapa. Walokutengeneza zile pombe Serengeti kwa nyuma. Sema ukibolt unaandika 12 Ubena. Yaani 12 Ubena ama Ubena Road. Unafika walipo. Mtandaoni wapo. Wanaitwa Furniture City. Furniture City.
Tatizo mimi kitanda changu cha ulisi kile.
Umeona sasa?
Yaani kile kukibadilisha ise sio kweli.
Yaani wao sio kusema wanauza furniture peke yake, wanafanya na decoration. Kwa hiyo unaweza ukawapeleka kwenye kitanda chako, wao wenyewe wakaamua kukipimpu, kukidesign.
Wewe nanga kitanda cha mababu uje ukipima. Mababu atakasirika bwana.
Nisikiliza, wao
We.
wewe kumbe na unaishi kikoloni, wenyewe ndio mnakuwaga washirikina.
Thubutu.
Nyinyi ndio mnakuwaga washirikina nyinyi. Kwa hiyo ina maana kitu cha babu yako hakiwezi kubadilishika.
Hakuna kitu kama hicho.
Hicho kitu kinaongea.
Walivyokiacha ndio inabidi kiwe hivyo hivyo.
Alivyokiacha nani? Hata imani potofu hiyo, imani potofu aliyekiacha nani? Nani alikiacha?
Babu alivyokitengeneza ukisema ukifanya sijui nini inamaanisha unampinga.
Yupo.
Hayupo.
Ayo sasa wewe umemsikia marehemu aliyerudi nani? Nani umemsikia marehemu karudi?
Nanga.
Marehemu gani umemsikia karudi? Nani umemsikia marehemu karudi?
Simeje.
Meja Kunta.
Sasa.
Meja Kunta sasa alikuwa marehemu.
Si alikufa yule
Meja Kunta kasema kafa, sio alikufa, kasema kafa. We vipi wewe marehemu karudi umesikia wapi? We vipi? Leta vitu vya ajabu ajabu tu, imani za ajabu ajabu zinanikwaza hiki. Ndio hivi hivi kiti kile alikuwa anakalia babu, msikae, kiti kinatolewa nje asubuhi kinapelekwa kwenye mti kinarudishwa ndani. Kumbe nyie hamjui ndio jini lenyewe linaua familia, hamjui.
Hayo mambo ya kimila yaingiliwi.
Mila design gani? Mila ya kipumbavu. Kwa hiyo wewe kitanda hicho ina maana wewe kitanda hicho ehe, haya naona kuja kumwachia nani?
Mwanangu,
Utafanikiwa blaza. Utafanikiwa. Yaani maisha yaishi babu yako unakuja unaishi wewe, anakuja yaani kizazi chako kupata bilionea sahau. Nakwambia kizazi chako kupata bilionea sahau.
sahau vipi wewe watu na kazi watu tushapata rafiki yangu, tunapiga kazi fresh.
Kazi ipi?
Wewe hujui kama mimi na nili dereva international.
Wewe dereva hii. Dereva nini?
Kwa mchezo nini na dereva anasafirisha na nili nini wanaita mafuta.
Wewe dereva nini je?
Safisha mafuta.
Toka lini?
Yaani ndo nimepita pale. Kwa hiyo soon naweza nikaanza trip.
Umepita wapi?
Kwenye interview.
Yaani umeenda kufanya nini interview?
Yeah.
Ya kuendesha gari au kuongea?
Ongea.
Ya gari bado.
Gari bado hajani.
Wewe umeenda VETA
VETA kuna nini?
kujifunza gari?
Yaani mimi niende VETA. Hivi wewe umeanza kutumia simu lini?
Muda.
Sasa je, ulikuwa na game la gari alikuwepo?
Game.
Game la gari lile linaitwa nini lile?
Paris.
Hakuna aliyekuwa ananipita mule. Sasa hivi nina smartphone, utaniambia nini?
Kwa hiyo hadi wewe unataka ukaombe kazi kwa sababu ya game la gari unalijua.
Kuna mobile track. Na mimi nimekwambia point yako ya kusema kwenda VETA kuna nini wakati gari tu automatic ukisema ufocus unapata kitu.
Gari.
Gari.
Kwa hiyo unaelewa kabisa sheria za barabarani unazijua.
Barabarani kuna sheria gani? We barabarani anakupangia nani sheria?
Traffic.
Sema kuna mataa tu. Ndio kwenye yale mataa unasikilizia hivi ujanja. Pale mimi ninaposoma. Ili mataa yasikuzunguke. Nakupa hii elimu kama dereva. Usipende kukaa mbele. Yaani vizia hivi hata kwenye taa hivi vizia fulani watu wakae mbele ndio unajua sasa kama anaenda ku papu unapita.
Kwa hiyo watu wasiokuwa madereva ndo wanafanyaga hivyo.
Kwa soko.
Wasiokuwa madereva ndo wanafanyaga hivyo.
Kufanya yani kukaa nyuma hiyo tekniki tu kiakili.
Hicho
We. Sasa mimi nipewe gari nishindwe
Kwa hiyo utakuwa unavizia kwenye mataa.
Nikifanikiwa kutoka
Kwa ile triangle ile nyekundu unajua ina maana gani?
Triangle. Triangle kwenye gari tena nanga hivi unajua kweli mambo ya gari? Triangle kwenye gari inafuata.
Alama ile ya triangle barabarani.
Hayo mambo ya hisabati, alafu gari haihitaji mambo ya hisabati. Gari inahitaji wewe ni kushika ule msukani ndio una alama ya sifuri. Basi na huku chini una bonde. Unaniambia mimi habari za triangle
Kwa magari makubwa unapewa yale ya mafuta.
makubwa kabisa yale. Hiyo trip ndefu ile.
Hiyo hapana kwa kweli.
Yale nasikia kuna button unabonyeza anajiendesha. Nilivyosikia lakini. Sio kama atanishinda.
Wewe ushakuendesha hizo gari? Hizo za magari makubwa.
Sijui nikuonyeshe ili game ngoja.
Mimi nakuuliza kuendesha live ushaendesha?
Sasa nanga. Yaani kuendesha live vipi?
Yaani ushakuliendesha live hilo gari hivi live ushakuliendesha, yaani umekaa kabisa mwenyewe kwenye steering unatiagia mwenyewe hivi ushakuondoka na hilo gari?
Sasa ndio mpaka akinipa.
Wewe hujawahi kuendesha hata siku moja zaidi ya kwenye game.
Unanijua mimi kwenye game wewe rafiki yangu.
Ushawahi kukutana nalo hivi ukapanda ukatia gia mwenyewe umepiga honi mwenyewe wewe ushawahi?
Mpaka anipe hilo gari.
Kwa bado yani hujawahi.
Bado
Mdhamini wako nani? Unaenda naye?
Pale mdhamini ilibidi niende naye. Ila nilipofika option nikaona hivi. Naweza nikaandika tu namba yake ya simu. Ndio muda ule nakupigia upatikani, nikaona sasa ngoja nikamilishe vitu afu nije ndo nikwambie. Bahati mimi nimeandika namba yako ya simu.
Mdhamini nani? Mdhamini nani?
Sisi wewe.
Mimi nikudhamini wewe kwenye nini?
Sisi option.
Wewe dereva wapi? Wewe dereva wapi? Baskeli hujui kuendesha, baskeli hujui kuendesha.
Hivi ngoja nikuonyeshe hivi.
Baskeli hujui kuendelesha, toka hapa. Mimi sitaki kuwa watu kipumbavu. Sitaki. Stori zingine tupige, mimi sio mdhamini wako. Mimi sio mdhamini wako, na wakitokea wakinipigia simu wenyewe nawaambia huyo sio dereva.
Sasa
Nasema. Hey!
mimi shindwa bwana.
Nenda VETA, nenda NIT. Kasomee.
Mimi nitashindwa nanga hivi nikuonyeshe level zilipofika mimi kwenye mambo ya kuangalia hivi na kujua hivi. Unabonyeza hivi na hivi na hivi. Barabarani.
Mimi basi nisikilize, mimi kwa kidogo ndio.
Wewe unakataa kusupport mwana.
Mimi siwezi kusapoti swala la kweli kabisa, nimekataa.
Fresh.
Hiyo kama mchawi ndugu nimekataa.
Wewe yani kumsupport mwana tu kisa kigari tu.
Nimekataa kabisa. Hiyo nimeikataa. Hiyo nimeikataa, sio kigari, yaani unabeba maisha ya watu mjinga, wewe hata sheria za barabarani usijue kwa unataka ukawe dereva.